Guys, niko on site na hapa ni Githurai 45. Githurai 45 mnajua ndio bedroom ya protest ikifuatwa na Rongai. Now right now niko roundabout ya Githurai na so far kuko na peace. This side ni 44 and this side ni 45. Pale mbele ndio entrance ya Githurai na mnakumbuka hapo ndio Mazda Demio ilichomewagwa wakise siku za the last protest ile ilikuwa ya kuprotest against fuel increase price. So hapo ndio gari ilichomewa side ya 44 pale Kasmart, and on this side ni side ya 45. Situation right now is very peaceful and as you can see, police vehicles ziko pale, kuna lori, kuna hii side ingine security iko tight, kuna ingine iko pale ukienda kuingia Kahawa Barracks. So the situation right now it's like this, na we hope that the situation haitabadilika as the darkness gets in. So the place is very peaceful. Na leo kuna tactic mapolisi walitumia. Today they used boda boda.
Huyu Wanyaunyo, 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 Wanyaunyo wako wapi? Ndio huyo Wanyaunyo, usimwache. Ndio huyo, ndio huyo na Nyaunyo. Huyo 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 sasa kuna Nyaunyo. Ah, leo umejua kufika hii area.
Hii side ndo watu walikuwa wanapelekwa helter skelter na makarao wakiwa wako juu ya manduthi. So leo the protesters walipata kichapo ama walikuwa cornered through that strategy. Na we hope for the best that the situation will not change and hakuna business inaendelea, hakuna business inaendelea, although we can see minimal activities. Kuna TikTok zinabeba watu, TikTok, tuk-tuk zinabeba watu that side kuenda side ya 44, and on this side stage ya Nairobi kuna watu wanabebwa wakienda either Kariobangi or wherever they are going, hiyo side ya kuenda town. Hii soko inakuanga ina host a lot of hawkers wale wanakujanga jioni hapa on a normal day hapa huwezi vuka hivi na vuka, na ukiangalia kila mtu ako story zake, hakuna mtu anauliza story mtu mwingine. Na the question that has been going on is wale wanakuanga wakiprotest inakuanga ni watu wanaletwa ama ni the normal residents wa Githurai, because right now kila mtu ako home, so why, mbona protest haiendelei mbele? Na the situation is at ease now, there's no activity of any kind ya Thika Super Highway. Hapa ndio niko na situation iko hivi, makarao wameweka security, unaweza waona pale hivi, and there's no any activity of any violence or protest going on. The situation is very calm. Unaona mpaka wananchi na maafisa wa polisi wanaendelea kutangamana na wananchi, so there's no any activity that is currently going on. Nimeitwa na mkubwa na lazima nikuje. So asante. So the situation is currently like that. So nimeambiwa niende na hizo vitu huko, wataka kuonekana.
And tunawashukuru sana kwa sababu ya kuweka security. So the situation iko hivyo, and mnajua maofisa wa polisi wanaogopa kamera, so gari zimeanza kufunguliwa na kunaendelea hivyo. So the situation is very good, na mnaona transportation imeanza kufanya kazi. So we thank God there has been no any kind of violence. Tumesikia magari zimeanza kuenda, so we thank God for the situation. So ukitaka kutufuata tuko pale YouTube channel tunajiita Wega wa Gwitũ, YouTube channel TV na Mohoro 411. So nitakuwa nikiwaingiza huko ndani tuone the situation iko aje, na already mnaona huku kwa barabara gari zimeanza kuenda kutoka from Thika side to Nairobi side. So kuko hivyo.